Watu ni mahodari kiasi kikubwa sana kwenye mambo haya. Akishamaliza na fulana yake ya kubeti, akitoka hapo anakwenda sasa kumalizia kishushio chake cha kubeti. Kamaliza. Vijana wanaswali sala tano. Haramu kubeti ndugu zangu, haramun, ni haramu aliyeiharamisha Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali shaitani. Tena Allah kutuambia ni haramu, anasema ni uchafu katika kazi ya shetani. Sasa kama ni uchafu tuache kufanya? La, fajitanibuhu, jiwekeni mbali kabisa na kubeti. Sio muache, jiwekeni mbali na kubeti, la'allakum tuflihun. Kinyume chake mafuhumu almukhalafa ya aya hii, hawezi kuwa mtu amefaulu mbele yake Allah tabaraka wa taala ikiwa maisha yake anaendesha na kubeti. Ya Rabbi, stiri vijana wa Kiislamu na kubeti. Tuamrishaneni mema, katazeni vijana. Shika kijana mwenzako, ndugu yangu, acha kubeti. Kubeti haramu. Kijana mwenzako anaingia kwenye haramu, mwache, mwambie acha. Linganianeni mema, katazaneni mabaya. Kaeni na dada zenu wanaojiuza. Kuna watu wanaishi miili yao ni biashara. Kaeni na wadogo zenu wenye tabia mbaya. Usisubirie ajikanywa mtaani, mkanye nyumbani. Wewe mzazi, watoto wako, mabinti zako wanavaa nguo za kulalia ndio wanatembea nazo. Waambie, mwambie binti yako. Mabinti wa Kiislamu wanatoka na nguo za kulalia. Subhanallah. Wazazi wao ni Waislamu, wengine wanasali sala tano. Kuna faida gani ya wewe kuishi maisha ya kuswali? Binti yako, kijana wako anatenda matendo ya namna hii, akipita mtaani, yani kila kitu katika mwili wake kiko wazi. Muhali gani ulionao wewe mzazi kwa mtoto wako? Kama mzazi anafikia shindwa mwambia ukweli mtoto wake, mkataza jambo baya mtoto wake, unategemea mzazi huyu ataenda mkataza nani? Na huyu mtoto atakatazwa na nani baadaye hapo? Leo tumezalisha mabinti, tumezalisha vijana, tumezalisha kizazi cha watoto waovu. Mtu anafikiria akapate mwanamume ili ampe pesa aende maisha, auze mwili wake. Muhali kutuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na haya ndugu zangu, tambueni, ni miongoni mwa yaliyopelekea Bani Israil kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Bani Israili walikuwa wanaasi na wanachupa mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, hawakuwa wakikatazana machafu waliokuwa wanayafanya. Inawezekanaje wewe mzazi, mtoto wako saa 6 saa 7 usiku yuko nje na wewe uko ndani na unajua? Unamuogopa nini mwanao? Unaruhusu mwanao, unaruhusu wewe uwe ni miongoni mwa alama za kiyama. Antalida al-amatu rabbataha, mtoto anakuwa ndiye kiongozi, ndiye msemaji, ndiye mtoa amri kwa mzazi wake. Mzazi hana lolote lile. Nendeni mkaamrishane mema na kukatazana mabaya katika masiku haya. Vunjeni vijiwe vya ajabu ajabu. Mnaishi mitaani, madanguro ya kubeti, madanguro ya magemu ya kupoteza watoto yamekithiri. Unawezekanaje we Muislamu unapangisha kwenye nyumba yako mtu ambaye anatenda matendo ya haramu? Jamii ya watoto wanapotea kupitia nyumba yako. Unafikiria riziki unayoipata kupitia kupangisha huko ni riziki na baraka na wewe? Tangu umeanza kupangisha yamebadilika nini katika maisha yako, kama si udhalili juu ya udhalili? Hii ni sababu umeiacha njia sahihi, umefuata njia ya batil. Tumieni masiku haya ndugu zangu kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na huko ndiko kupendana. Msioniane muhali, Muhali hauwezi kukusaidieni kwa lolote kesho mbele yake Allah tabaraka wa taala.